Ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo tunaona washabiki mbalimbali lakini pia wanachama wa Simba Sports Club wakiwa wanaendelea kujongea, kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kutizama mtanange wa Ligi Kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2022 2023. Utakuwa ni mchezo wa tatu kwa Simba Sports Club lakini pia kwa KMC ambapo watakwenda kukutana miamba hii katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Simba Sports Club wanaingia katika dimba hilo wakiwa wana alama zao 6, michezo miwili yote wameshinda na alama 6, lakini kwa upande wa KMC wanakwenda katika mtanange huo wakiwa na alama 1. Kwa michezo miwili walipoteza mchezo mmoja, lakini pia walitoa sare mchezo mmoja. Kwa maana hiyo wanaweza wakajenga picha hapo au kutengeneza taswira namna gani ambavyo mchezo utakuwa kwa Simba Sports Club. Wataka waendeleze ubabe ili wazidi kutusua, lakini pia kwa upande wa KMC watataka wapate ushindi ili wazidi kujiweka katika nafasi nzuri. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Kama ambavyo unaweza ukaona hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, washabiki wanaendelea kujongea, kila mmoja aje kushuhudia mtanange huo. Yuko hapa mwana Simba, namuona hapo kapamba, kajipamba mwenyewe, kapendeza kweli kweli. Kila mmoja ana staili yake, ubunifu. Amekuja mapema sana, anataka aingie ndani akashuhudie mtanange. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Niko barabara kabisa, niko bie.
Naona umependeza bwana.
Kabisa kabisa kabisa, nashukuru sana.
Yaani kakudesignia mara kadhaa huwa nakuona hivi lakini sijai kukuuliza yeye.
Mwenyewe huu ni ubunifu wangu. Kwa hiyo mwenyewe ndo nimedesign hivi. Na hapa kila kifaa ambacho nimekivaa kina maana hapa. Kwanza mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba. Natoka Ruangwa Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Kule ndio nyumbani.
Unatoka kwa Namungo huko.
Kwa Namungo. Kwa hiyo Simba kwanza Namungo baadaye.
Unawasaliti.
Kabisa kabisa na wasaliti.
Inapokuja swala la wekundu wa Msimbazi.
Kabisa na wasaliti. Utanisamehe kwanza.
Umeniambia bwana Manyunyu, umeniambia kila ulichokivaa hapa kina maana yake. Tuanze kimoja baada ya kingine.
Ni kweli. Hiki ni kioo. Hiki ni kioo.
Hebu kwanza ngoja nijiangalie kwanza kidogo.
Umependeza kweli kweli dada.
Asante.
Hiki kioo kwanza tafasiri yake ni nini? Hiki mimi waga na jukwaa langu maalum nakaa pale peke yangu. Mechi ikiwa ngumu manake naangalia sehemu gani inakuwa ni tough. Nikijua basi hivi vifaa vingine vinafanya kazi yake.
Sasa mbona kama kimepasuka hivi?
Kuna mechi moja ilikuwa ngumu sana. Mechi moja ilikuwa ngumu sana. Ikapelekea kioo kupasuka.
Mechi ya nani hiyo?
Wewe acha tu. Tuendelee. Na hiki kibuyu mimi kazi yangu kuwahifadhia wachezaji ambao wana usumbufu wa timu pinzani wa utopolo.
Utopolo gani tena jamani?
Unapozungumza utopolo unaelewa.
Mimi sijaelewa.
Upande wa pili ule.
Yaani unamzungumzia mtani wakati leo unaenda kucheza na KMC. Kwa sasa humu unamweka ngoja kwanza.
Lazima
Humu unamweka wa KMC ambaye unacheza naye leo au mtani wako wa jadi?
Wa utopolo, humu anakaa wa utopolo.
Kwa hiyo washabiki wa Yanga au wa nani? Wachezaji.
Wachezaji wa Yanga ambao wanasumbua sumbua sana ndo na tunataka kuwahifadhia humu. Msimu uliopita mechi kama 4 hivi.
Sasa uliwahifadhi vipi msimu uliopita na wakawa mabingwa? Au ndo ilibuma?
Ilibuma, unajua kuna sehemu moja hiyo ipo tu kimchezo, kiufundi.
Kubuma pia ipo kumbe.
Kwa hiyo ndiko hivyo.
Tuendelee kwenye kingine. Hiki tumemaliza. Mimi nataka unitafsirie vyote ambavyo viko hapa. Nasema kila kimoja kina maana yake.
Huku tumeshamaliza. Na hii nguo huyo
Tumemaliza wapi jamani? Nimeona hii nini? Hii nini?
hizi zina kazi yake pia. Hizi pia zinanipa mawasiliano na mizimu yangu bwana, naongea nao kupitia hizi ilizi bwana, fanya hivi fanya hivi fanya hivi ili mradi timu ipate matokeo. Kwa hiyo hizi ndio kazi yake, mawasiliano.
Jamani.
Kabisa kabisa kabisa. Hii filamu unajua manake
Mimi sijui sasa.
hujui? Hii nikipiga manake hii ninapopuliza hii na kule mizimu ya babu yangu inaniambia kabisa, wanasikia. Kwa hiyo nawaamsha mizimu, hii filimbi kwa ajili ya kuamsha mizimu.
Manyunyu sasa ngapi leo? Na ukiangalia hapa unaona kuna dalili za kushinda nyie leo hapa.
Ushindi upo. Ushindi upo, tena sio goli moja, sio mbili. Ni zaidi ya mbili, kuanzia tatu na kuendelea.
3 kwa KMC.
Tatu kwa KMC.
Wewe Christina Mwagala ulimsikia lakini? Nasema sasa hivi kila mchezo utakao kuja mbele yao wanaondoka na alama 3. Hawakubali yani. Yaani makosa waliofanya kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union ajirudii.
Yule kuongea ndo jadi yake. Kwa hiyo kwa vile hatumii vocha, mwache aongee. Lakini mwisho wa siku leo ni leo, muda mchache kutoka sasa tunakwenda kukutana Kwa hiyo yeye kama ameongea hivyo, kila mchezo kwake finali, sijui kila mchezo kwake nini, apate alama tatu mbele ya Msimbazi.
Anaondoka na alama tatu, yani hakubali. Wanasema kwamba kuna baadhi ya timu wamesajili laini za simu, wamesajili changanyikeni, lakini wao KMC wamesajili VVIP, pira mapato, pira spana.
Najua kinachomfanya ongea hivyo kwa sababu magazetini mara kuna Mayele, mara Mzungu, alafu yeye wachezaji wake hawavumi. Na ndio maana anatumia hiyo kauli kwamba yeye msajili vya VIP, wengine namba za simu. Hawa namba za simu maana muda wote wanatajwa, yeye wake hawatajwi, na ndio maana anatumia hiyo kauli. Kama hawatajwi maana yake hawana ubora. Anazungumziwa, yani ukiona mchezaji anazungumziwa, ana mafanikio, ana ubora. Kwa hiyo
Umemtaja Mayele hapo, umemtaja na Mzungu. Kwa hiyo hao ndio wenye mafanikio. Kwa hao Yanga Mayele, kwa Simba huku Dejan.
hao ndio ambao wanazungumzia muda wote kwenye magazeti, Mayele Mzungu, Mayele Mzungu. Kwa hiyo wachezaji wake hawatajwi
Kwa Dejan anaupiga mwingi.
kabisa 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 kabisa. Na leo endapo mwalimu atampa nafasi kama kawaida anaweka kama kawaida.
Wacha.
Yule mzungu ni mzuri, yule mpira anaujua, sio mbaba. Yaani mimi nashangaa tu basi, watu tantaria nyingi. Ni swala la muda tu.
Hawa hawajui boli wanaosema hivyo
Kabisa kabisa daki hawajui bora wao. Kwa hiyo mzungu ni bonge la striker, ila ni vitu tu vya hapa na pale ambavyo akiviweka sawa, mwalimu akifanyia sawa mazoezini, basi muda si mrefu tutachekelea matunda ya mzungu. Atawafunga sana.
sana.
Hamna kumzuia.
Anaweza akachukua yeye mfungaji bora msimu mpaka unamalizika.
Kabisa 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 kabisa. Inawezekana.
Ukimpigia pigia hesabu hivi kama goli ngapi? Maana mechi ya tatu.
Mechi ya tatu ana goli moja. Ukiangalia wanaongoza wote wana magoli mawili mawili. Kwa hiyo nyuma kwa goli moja, yani sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri, kwa hiyo ni swala tu la mwalimu kumpa nafasi. Na ukiangalia hizo mechi mbili, maana nafasi alikuwa anapewa chache. Lakini mimi naamini akipewa dakika 45 zote za kipindi cha kwanza au kipindi cha pili au dakika 90 kwa pamoja, anaweza akafunga zaidi ya goli moja. Kwa
Kwa kama goli ngapi leo KMC wanalala hapa?
hiyo mimi naziona goli 4. Yaani hizo goli 4 ambazo naziona mimi, lakini wakiingia mfumo ni zaidi ya 4 wanapigwa.
4. Kwa hiyo nani na nani hawa wanatupia?
Mimi sikwambii nani nani wanatupia. Ila mimi kwangu nachojali kwanza pointi 3. Mechi yoyote ya ligi kwangu mimi muhimu pointi 3. Anafunga nani? Sijui huyu amecheza chini ya kiwango, hata kama akacheza chini ya kiwango, lakini kikubwa pointi 3. Mimi baada ya performance nini nini nini, mimi hizo shida zangu, mimi kikubwa nipate pointi 3.
Wewe sio shida zako.
Niendelee kubaki pale kelele, nitabike baridi.
Lakini mmetoka. Sasa hivi si mtani ndio yuko pale na alama 7.
Sasa anaongoza kwa dakika tu, sio kwa masaa, kwa dakika tu. Mwenyewe nakuja, mwenyewe ndio leo narudi.
Kwa mnaondoka na alama 3 mnaenda kukaa kileleni.
Nakwenda kukaa kileleni pale.
Jamani, mbona kama una ujasiri sana?
Kabisa kabisa dada yake, kabisa kabisa.
Sawa Manyunyu, kila la heri, usikimbie lakini mpira dakika 90 eh?
Hapana hapana, mimi sikimbii. Wewe baada ya mechi kuisha utanitafuta, tutaendelea.
Sawa, mimi nazungumza na wana Simba wanaendelea kuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Hapo anaambia anaitwa Mohamed Hamisi.
Fresh, naitwa nani? Mohamed, mapema sana huko kwa zako kwa Mkapa unakuja kushuhudia chama lako au vipi?
Kama kawaida sitaki bugza kwa sababu Simba tunaipenda, hata kama ingecheza saa 1 saa 5 za usiku tungekuja saa 9. Unawahi mapema kabisa, unachukua siti yako, unasubiri burudani ya moyo. Ndio Simba hii.
Imani yako ikoje kwenye mchezo wa leo Simba na KMC?
Utakuwa mchezo mzuri sana, utakuwa mgumu kwa upande wa KMC kwa sababu ukiangalia rekodi za nyuma mechi 8 sisi Simba tumeshinda. Mechi 8 ambazo tumekutana nazo KMC zote amepasuka. Na mara ya mwisho tarehe 16 mwezi wa 9, mwezi wa 6 hapa hapa kwa Mkapa tumefunga goli 3-1. Pape Ousmane Sakho alifanya maajabu, goli la mwisho lilikuwa goli la dhahabu ambalo haijawahi kutokea Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya leo ni mwendelezo wa kile ambacho tuliishia tarehe 16 ile mwezi wa 6 na leo tarehe 7 mwezi wa 9 tunakwenda kuendeleza pale tulipoishia.
Mohamed wanasema kwamba msikariri yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Christina Mwagala msemaji wa KMC kasema hawezi kukubali yale yalotoka na alokariri watakuja kukumbuka kwa baadaye, kwa maana ya kwamba wamesajili wachezaji wazuri sana na msimu huu hawakubali. Kwa walishaachia alama 3 kwa Gosia Coastal Union, lakini kwa timu ambazo zinakuja zote hawawezi kukubaliana na hilo.
Nataka nikwambie hizo ni tambo tu. Na kelele siku zote, unajua kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji kwenye mto. Na Simba ndio baba mpira nchi hii, Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio baba mpira. Hata jana wametoa kafu vya ubora Afrika 30. Nadhani umeona Simba tuko nafasi ya ngapi? Hakuna kilabu chochote timu yote ambako ipo nafasi ambayo Simba ilipo. Simba peke yake ndio imejitokeza kuingia nafasi ya 11 barani Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa, tumefanya usajili mkubwa wa maana na pesa nyingi tumewekeza kwenye timu na benchi la ufundi, na mwenyewe umeona. Matokeo tutapata mazuri tu. Kwa hizo ni kelele za mpinzani. Lazima aseme, kwa sababu asiposema, na Simba ni platform kubwa, usipoipiga mawe huwezi kusikika.
Kwa hiyo nasema kwamba mnaondoka na nyingi tu hapa kwa Mkapa.
Hapa leo ni 5.
5 nyingi sana.
Namuona hapa Ousmane Sakho na ile mikimbio yake hapa na pale kama vile unaifahamu jeti?
Ndege ya jet inapokimbia ile speed ya kilomita 1200 kwa saa ndio speed alionapo pesa Omar Sakho.
Sako.
Namuona Moses Phiri ana goli za kutosha leo. Namuona Dejan ambao watu wengi wanambeza, lakini nawaambia wampe muda wa kutosha. Naona na goli nyingi za kutosha leo. Wasipokuwa makini tutaondoka goli 5 mpaka 6 mechi ya leo.
Leo hapa.
Leo
Wacha tuone namna gani mambo yatakavyokuwa.
njoo ndani nakwambia Simba imekamilika kuanzia kiungo, nyuma beki, kuanzia forward na benchi la fundi. Tuko vizuri. Simba ndio baba wa mpira nchi hii. Usipoitaja Simba, labda nikwambie kitu kimoja. Katika kosa ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutokuiweka Simba katika Royal Tour. Kakosa mapato mengi sana katika nchi hii.
Jamani, jamani.
Tunamuomba sasa episode ya pili sasa Simba Sports Club ingie Royal Tour afu aangalie, apime watalii walioingia baada ya Simba kutokuwepo Royal Tour na baada ya Simba kuwepo Royal Tour, watalii walioingia nchi hii. Tumekosa hela nyingi sana kwa sababu tu Simba hajaingia Royal Tour.
Wana Simba mambo yenu haya.
Hatuko vizuri, njoo ndani ushuhudie show kweli. Sio show za wenzetu hao, ni makando kando mengi. Kazi yao si hao Yanga, kazi yao waona mpira jana jinsi ulivyo.
Wakina nani? Wameupiga mwingi sana jana.
Hawajaupiga mwingi. Azam ndo ameupiga mwingi na alistahili kushinda, isipokuwa wao wana nguvu ya hela. Wamecheza na nje ya uwanja basi matokeo yametoka sifuri. Lakini kwa game ya jana Azam deserve kushinda kila kitu, kuanzia quality ya players, kuanzia quality ya mchezo na performance kwa ujumla uwanjani. Yanga wastahili kushinda, isipokuwa wao Yanga nani Azam wastahili kushinda, isipokuwa wao Yanga wana mbinu zingine za nje ya uwanja ambako ndicho ambacho kinaharibu soka letu kukua. Unajua mpira wetu wa Tanzania unakuwa sana. Mimi na marafiki Ulaya sister, na marafiki Ulaya, Asia, wote wanipiga simu wanaangalia soka la Bongo. Kwamba tunaona ligi inakuwa sana, kwamba ni kweli limekuwa kwa ujumla, lakini na hakuna nchi ya Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, wapi mpaka Kongo utashika mpira nchi hii.
Wanalizungumzaje soka la Bongo? Mimi nasubiri tuone mpaka dakika 90 zikikamilika tuone kati ya Simba na KMC nani atakuwa mshindi kwa leo.
Nakwambia nitafuta takuwa pale nje. Ni goli 5 kwenda 2, kwenda mbele.
Sawa, wacha tuone.
Shukrani sana.
Kaka, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Poa, unaitwaje?
Mimi naitwa Yasini Idi Mamuku.
Yasini Idi Mamuku kutokea wapi?
Moshi yo.
Moshi moja. Kwa machali huko.
Kwa machalia ya Arusha.
Wewe umekuja kuangalia tu hii game au kuja kwa mambo yako mengine?
Mimi kwa kweli nimehamia huku sasa hivi, ila mimi ni mwana Simba, naipenda Simba. Huwa yani kama TFF ingisema bwana mechi zote nilipe moja kwa moja, mechi nani ligi nzima, mimi niko tayari kulipa moja kwa moja kwa sababu mimi mpira ndio furaha yangu mimi. Sawa, ndio kilevi changu. Napenda mpira, napenda kuangalia mpira. Mimi nasafiri na timu popote inapokwenda.
Na wewe unakwenda.
Ndio.
Sasa leo umekuja kushuhudia hapa Simba na KMC. Ukizungumza na washabiki wa Simba kama wenzako, kila mmoja anasema Simba itashinda. Yaani kila wanasema ile mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini KMC nao ukizungumza nao anakuambia usajili tuliofanya, hakuna timu itachomoka sasa hivi dhidi yetu.
Mwandishi, mimi nakwambia kitu kimoja. Huwezi kufananisha Simba na KMC, mtoto wa juzi kabisa.
Lakini si wanaupiga mwingi na wao wamesajili vizuri.
Wanaopiga mwingi kwa timu zile ndogo ndogo wanaoziweza wao, sio kwa Simba wala sio, yani sio kwa Simba, kwa timu kubwa kama Simba. Timu kubwa Simba inapohitaji jambo lake, hakuna wa kumzuia kwa mpira, lakini sio kwa kutegemea marefa kama wenzetu. Sawa? Sisi tunapiga mpira wa mahesabu, mpira wa kufundishwa, mpira wa disiplini, mpira wenye akili. Ndio wanacheza Simba.
Kwa hiyo mnakwenda kuwapigia KMC mpira wa mahesabu na wenye akili.
Wao wenzetu upande wa pili au Yanga wanajiita Yanga. Wao wameshaiga eti na wenyewe wanapiga pira biliani. Bwana wanapenda vitu vya kuiga wale. Mimi nakwambia hivi, Tanzania hii hakuna timu yoyote ambayo ina mpira mzuri wa Kihispania, wa Kiingereza kama Simba. Kama Simba.
Simba anapiga mpira
Wa Kiingereza, wa Kihispania, wa Kibrazili.
bwana. Wewe ujasiri wao unaupata wapi lakini?
Na upata kwa sababu mimi Simba naiamini. Mimi Simba hata ikifungwa leo, lakini najua ameteleza bahati mbaya, lakini Simba anapiga mpira mpaka unasikia raha. Walioko kwenye ma TV wanaoangalia kwenye bandaumiza, sawa, wanaokuja kwenye uwanja hapo wana enjoy. Umeona bwana, sisi hatutaki mambo mengine. Sisi
Lakini kileleni yupo mtani sasa hivi.
yupo mtani kwa muda, tulimpa masaa mpaka muda saa 2 itasogea kwamba kuanzia saa 2 nani atakuwa bingwa, atakuwa yuko kileleni.
Wacha tuone au vipi?
Yeah. Nashukuru.
Sawa, kama ambavyo unaweza kuwasikia kila shabiki anayekuja hapa anavutia upande wake, lakini dakika 90 za mchezo na pichi ndio ambayo itaamua je, ni Simba Sports Club ama ni KMC. Naitwa Jenny Kishani na mwenzangu
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.